Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu, ambaye pia ni mgombea wa nafasi ya uwenyekiti wa chama hicho ngazi ya taifa, ametoa wito kwa mwenyekiti wa sasa Freeman Mbowe kueleza kuwa uwazi kuhusu madai ya kutumia mabilioni ya fedha ndani ya chama hicho. Akizungumza kupitia mtandao wake wa kijamii wa Clubhouse, Lissu amesema kuwa Mbowe amekuwa na mchango mkubwa kwa chama kwa kusaidia kifedha, ikiwemo kutoa mikopo iliyosaidia kufanikisha shughuli mbalimbali za chama. Hata hivyo, amesisitiza kuwa kila matumizi ya fedha ndani ya chama yanapaswa kuwa na nyaraka za kuthibitisha. Ni kweli mwenyekiti wetu Mbowe amekisaidia sana chama. Alitukopesha fedha na tukazilipa kupitia ruzuku za chama. Hata chopa tulizoamua kama chama zitumike tulishalipa zote. Lissu ameongeza kwa kusema kuwa hana taarifa ya kina kuhusu madai ya mabilioni aliyotumika zaidi ya gharama zilizojulikana na kukubaliwa na chama. Sasa nasikia kuna mabilioni ametumia, sijui ni yapi hayo, lakini ninayoyajua gharama zilizolipwa kutokana na zile tulizokubaliana kama chama. Akizungumzia uwazi wa matumizi ya fedha za chama, Lissu amesisitiza kuwa hakuna fedha iliyowekwa kutumika bila nyaraka za kuthibitisha. Kama kuna mtu ameweka mabilioni kwenye chama, atoe document kuhusu hizo fedha. Hakuna fedha isiyo na document, hakuna fedha ya chama isiyo na document. Hayo aliyasema Lissu huku akiyasisitiza. Lissu pia ameeleza kuwa mbali na Mbowe, wanachama wengine wengi wamejitolea na kuwekeza katika chama kwa njia mbalimbali. Hata hivyo, alifafanua kuwa mikopo yote iliyochukuliwa imekuwa ikilipwa kwa uwazi na kufuata makubaliano ya chama. Hata sisi wengine tumewekeza kwenye hiki chama, watu wengi wamekitumikia chama kwa hali na mali, lakini fedha za kukopwa zimelipwa. Kauli ya Lissu imedhihirisha umuhimu wa uwajibikaji wa kiongozi katika kudumisha imani ya wanachama na wanachama kwa ujumla, kusisitiza uwazi kuhusu matumizi ya fedha, huku akisisitiza kwamba mafanikio ya chama yanapaswa kujengwa juu ya misingi ya uadilifu na ukweli. Hatua hii si tu inalenga kuimarisha mshikamano ndani ya chama, bali pia inatoa mfano wa aina ya uongozi unaohitajika kujenga demokrasia imara kwenye chama. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikizungumza Tundu Antipas Lissu mara baada ya kuonekana kwamba Mbowe amekuwa akizungumzia kwamba kuna fedha ambazo zipo za kwake kwenye chama.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.